Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuelekea katika msimu mpya 2024/2025, ambapo ikumbukwe Young Africans ni miongoni mwa klabu ambayo imeweza kufanya sajili za wachezaji wazuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwa upande mwingine wachezaji wapya moja kwa moja wanakwenda kuingia katika kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club. Fahamu kwa upande wa kocha ambaye atakwenda kukiongoza kikosi cha Yanga ni yule yule Miguel Gamondi, ambapo kwa upande mwingine kocha huyu tunaona ameweza kuifanya Yanga kufanya vizuri msimu uliomalizika. Sasa fahamu kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kutumia ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao anapenda sana kuutumia. Fahamu kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra Screen Protector, ambapo Djigui Diarra atasaidiana na Aboutwalib Mshery, huku Yanga wakiwa katika harakati za kumtafuta golikipa mwingine ambaye moja kwa moja atakwenda kuchukua nafasi ya Metacha Mnata ambaye ameondoka. Lakini fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Attohoula Kouassi, ambapo Yao Attohoula Kouassi atasaidiana na Kibwana Shomari. Lakini eneo la fullback namba 3 ambaye atakwenda kusimama katika kikosi cha Yanga Sports Club, fahamu atakwenda kusimama mchezaji Chadrack Boka ambaye amesajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili. Kwa hiyo tunaona Chadrack Boka anakwenda kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye kwa upande mwingine amemaliza mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na bila kusahau Chadrack Boka atasaidiana na Nixon Clement Kibabage. Lakini eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji Ibrahim Amadi Baka. Sote tunafahamu ubora wa Ibrahim Amadi Baka, ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajituma sana anapopata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tunaona Ibrahim Amadi Baka atakwenda kusaidiana na Gift Fred. Lakini eneo la center back namba 5 atakwenda kusimama Dickson Job BBD, Big Brain Defender, ambapo mchezaji huyu Dickson Job atasaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama mchezaji Khalid Aucho, ambapo Aucho atasimama namba 6 akisaidiana na Jonas Gerard Mkude ama Nungunungu. Lakini eneo la winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Stephane Aziz Ki, ambapo ubora wa Aziz Ki msimu uliomalizika umeweza kumfanya mchezaji huyu kuendelea kusalia na kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Aziz Ki atasimama namba 7 akisaidiana na mchezaji Faridi Musa Malikisha. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama profesa mwenyewe Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza vizuri sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Pacome atakwenda kusimama eneo la kiungo namba 8. Lakini mshambuliaji ambaye atakwenda kusimama namba 9, fahamu atakwenda kusimama mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube, ambapo Yanga Sports Club wameweza kumsajili Dube mara baada ya kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Azam Football Club. Kwa hiyo Prince Dube atakwenda kusimama katika lile eneo la namba 9. Lakini eneo la kiungo namba 10 atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Clatous Chota Chama Triple C, mchezaji ambaye amesajiliwa katika dirisha hili kubwa la usajili akitokea katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Chama atakwenda kusimama eneo la kiungo namba 10. Lakini winga namba 11 atakwenda kumalizia mchezaji anaofahamika kwa jina la Max Nzengeli Mpia, miongoni mwa nyota ambao kwa upande mwingine wanajituma sana wanapopata nafasi ya kucheza uwanjani. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga msimu mpya 2024 2025, ambapo kikosi hiki kinatarajiwa kufanya vizuri kutokana na ubora wa wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya Yanga Sports Club. Tuambie kwa kikosi hiki ambacho Yanga kwa upande mwingine watakwenda kuanza nacho msimu mpya 2024 2025, kwa upande wako unaziona goli ngapi kwa zile timu ambazo zitakwenda kucheza na Yanga Sports Club? Toa maoni yako katika eneo la comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Asante, bye bye.